Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Mvua isingenyesha wala jua lisingewaka kama huyu kijana asingechipua. Dunia ilikuwa kimya, muda ulikuwa hausogei mbele, wakati ulikuwa umesimama. Lakini alipozaliwa hata mwezi ulitabasamu. Katika maisha kuna watu ambao huzaliwa kwa ajili ya kazi moja kubwa tu, kuandika historia kwa miguu yao. Watu ambao si tu kwamba hutoka katika mavumbi, bali wao ndio huamsha upepo kwenye mavumbi hayo. Ni watu wanaobeba uzito wa ndoto za vizazi vilivyopita na kuviandikia upya kwa jasho, maumivu. Hawa ni watu ambao wanajua kuwa hawako hapa duniani tu kuishi, bali kuacha alama. Alipozaliwa, visiwa vilinyamaza, wimbi likasimama, karafuu zikakoma kutoa harufu, dunia ikasubiri kwanza. Nani huyu? Alikuwa mtoto, lakini dunia ilihisi huyu atatutikisa. Feisal Salum Abdallah, Feitoto. Sauti yake ni ya kawaida, mwili wake ni wa kawaida, lakini moyo wake hapana. Huo ni moyo wa simba, huo ni moyo wa askari wa mwisho wa taifa, huo ni moyo wa mtu ambaye anaweza kubeba timu nzima mgongoni na kusema msijali, nitamalizana na hili. Zanzibar, kisiwa cha karafuu, upepo wa bahari na ngoma za taarab, lakini pia ni kisiwa cha ndoto zisizokuwa na jukwaa. Katika mitaa ya kawaida, katika mashindano ya Ramadhan Cup, alionekana dogo mmoja mwenye pasi kali kuliko risasi, mwenye dribble kali kuliko kisasi, Feisal Salum Abdallah. Alizaliwa Januari 11 mwaka 1998, lakini jina la Feitoto halikuandikwa kwenye cheti chake cha kuzaliwa. Lilikuwa baadaye likazaliwa kwenye midomo ya waliomuona akifanya yasiyoelezeka uwanjani. Fei alikuwa mtoto wa kawaida kwa macho ya wengi, lakini alijua kuwa ndani yake kulikuwa na kipaji kikubwa kilichokusudiwa kuvunja mipaka ya Zanzibar na kuvuka bahari mpaka bara kuu la Afrika. Aliishi kwenye nyumba ndogo mtaa wa Makumbusho, lakini ndoto zake zilikuwa kubwa kuliko nyumba zile. Alianza kama wengine, timu za mitaani, lakini roho yake haikuwa kama ya wengine. Alijua mapema kwamba akiwa na kiatu kimoja tu bado anaweza kufanya dunia ikamtazama na ikamwangalia kweli. Samaki mkunje angali mbichi, ila yeye hakuhitaji kukunjwa. Alizaliwa na utayari, akiwa tayari amekunjika kivipaji. Hii ni hadithi ya mvulana aliyetokea kwenye mitaa ya Zanzibar, lakini alijua kuwa ulimwengu ulikuwa unaomba watu wa kuubadilisha. Feitoto alikuwa ndoto ya vijana wa Zanzibar. Alikuwa mfano wa matumaini kwa wale wanaodhani kuwa hali yao inazuia mafanikio. Kombe la CECAFA Challenge katika ardhi ya Afrika Mashariki, giza la jina lake lilianza kupasuka. Pasi zake za Posta hadi Mbagala zikatambulika na kila aliyejua mpira. Alikuwa moto, hakubahatisha. Zanzibar Heroes ikawa kama jukwaa la kumtambulisha au la kuitambulisha almasi hii. Feitoto alijitokeza kwenye jukwaa kuu la soka Afrika Mashariki.
Akiwa amejaa motisha na ukali wa mazoezi, alikuwa na staili ya kucheza inayovutia, kasi, udhibiti wa mpira na uwezo wa kutoa pasi ambazo ni ngumu kwa wachezaji wengine. Aliwaacha mashabiki wa soka wakiangaza mbele kwa shauku, nani huyu? Katika mashindano ya CECAFA Challenge, Fei alikuwa mmoja wa wachezaji waliozifanya timu zote kuchukua tahadhari, kutambua kuwa Fei anakuja kwa kasi. Aliwahi kuwa gumzo la mashabiki na sifa zake zikasambaa kama moto wa nyika. Akiwa na Zanzibar Heroes, alifanikiwa kuibuka kuwa kipenzi cha umma na jina lake lilikuwa na uzito mkubwa zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Kwa kweli, aliuwasha moto ambao haujawahi kuzimwa. Alipovaa uzi wa Yanga, alihama kutoka kwenye hadithi kuwa uhalisia. Alianza kuandikwa magazetini, kuzungumziwa mitandaoni na kupendwa na watu. Sio kwa sura, bali kwa staili ya uchezaji. Fei kucheza kwa ajili ya kushangaza watu, bali kwa sababu alijua kwa pasi moja tu naweza kuamua hatima ya mechi. Alikuwa mmoja wa wachezaji wachache walioweza kuwa na ushawishi mkubwa uwanjani kwa kila mpira aliyouchukua. Aliweza kubadili mwelekeo wa mchezo kwa kutoa pasi moja tu ambayo ilikuwa na madhara makubwa. Kwa Taifa Stars aliwakilisha taifa lake kwa heshima. Goli lake kwenye AFCON, pasi yake kwenye World Cup qualifier, kila kitu kina historia. Alijua kuwa kila hatua yake uwanjani ilikuwa ni historia kwa taifa lake, kwa sababu alijua kuwa alicheza kwa ajili ya Watanzania wote. Kijana huyu hata akitembea uwanjani bado anaonekana anakimbia kuliko wengine. Vijana wengi alioanza nao walipotea kwa kulewa sifa, kukosa nidhamu, kupotea midomoni mwa wanawake na midomoni mwa maneno ya watu. Lakini Feitoto alielewa mapema, mpira ni mwepesi lakini maisha ni magumu. Mcheza kwao hutunzwa, wahenga walisema, lakini mcheza kwa nidhamu huheshimiwa. Fei alijua kuwa mafanikio ya kweli hayawezi kupatikana kwa kuishi tu kwa sifa za haraka. Alijitahidi kuwa mfano bora nje ya uwanja. Aliishi kwa nidhamu, akijua kuwa kila hatua anayochukua inajenga au kubomoa urithi wake. Nidhamu yake nje ya uwanja ilimfanya awe tofauti leo. Watu wanasema bado yupo, ndiyo, na bado ana njaa. Fei alihama akavaa jezi ya Azam FC. Alitokea Yanga. Wengi walidhani ni kuporomoka, kumbe ni kukomaa. Ndani ya mwaka huu 2025 ameongeza mkataba wa miaka miwili zaidi hadi 2027. Mshahara wake milioni 50 kwa mwezi. Signing on fee milioni 800. Mali haiozi na kipaji hakiishi, kinajifunua polepole. Huyu si mtoto tena, huyu ni biashara, ni bidhaa ya kifahari. Klabu inamlinda kama mboni ya jicho. Ana thamani kubwa kuliko baadhi ya viwanja. Hata hivyo, Fei alijua kuwa sasa alikuwa na jukumu kubwa zaidi, kuwa mfano wa wachezaji vijana na kuonyesha kuwa bidii na kipaji havifutwi na umri. Hii ni history ya Feitoto, almasi iliyochimbwa Zanzibar na kusafishwa Dar na kuwaka kama jua. Ni mimi Pasco Morris, karibu Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.